Halo William. Ni sisi. Nasema tumetoka nini? Tumetoka tu kwa shamba saa hii. Sasa tukitoka kwa shamba tulikutana kwa barabara na nini, chief na sub chief ya hii area. Walikuwa natembea na watu karibu 10 hivi na wako na mavitu machine. Wanasema tulisikia wanatengeneza sijui Huduma Namba. Sasa ndio unajua tuliona Kasipem jana, hatukuona wewe ukifanya. Sasa unajua sasa ndio ikatushtua kabisa. Hata ilibidi tujifiche kwa barabara. Tuliona hii chief ni kama mtu akiweza kataa kuregister ni watu wanaweza tumia violence sababu wanatembea watu wengi na tulisikia ati unatoa damu. Ati wanataka DNA. Wanatembea na mtu kama daktari lakini anavaa plain clothes, ni kama ni kutudanganya, lakini si ni mtu kama daktari. Anatembea na kibuyu kubwa kama hiyo ndio watajaza damu. Na sasa sisi kweli William, nilisikia mtu ya kutoa damu inataka karibu 50 kilos. Unajua sisi tuna train kila siku marathon. Mi niko 36 kilos. Sasa unajua itabidi mnisongeshie Huduma Namba karibu 2 years ndio nitoe. Hiyo damu yote mi siwezi kabisa. Alafu tena si wanasema una nini, nataka NHIF, ati ukuwe na NHIF. Ati ukuwe na driving license ndio ujoin hiyo yote. Sasa driving license aje William, ako hii sisi najua sisi ni watu ya kutembea mguu kabisa throughout. Sasa tutaregister nini? Viatu? Nyi mnasumbua. Na tena unajua ni kama hii kitu hata wazee wanaanza kuleta ulaghai kwa family. Kama baba yetu kong'et boot en gaa ii. Anakuja kuchukua mama waende kando na wanachukua title deed, anatuambia ati serikali ilikuwa inataka kuregister kwa mamashine. Si anaweza uza shamba? Ui nea. We fanya hivi, hebu investigate kabisa, ingilia ndani we, alafu nini, hata uliza hiyo, tafuta watu ya handshake nini, kila kitu tu. Cheng kitu tugul, akwambie ndio utupe nini, simu wawe, hata unaweza ni text mimi. Ni text mimi kwa line yangu, unani flash tu hivi, abirun ak Airtel niko nayo. Kabisa, saidia William. Usichelewe, acha tutafute tu mbinu ya kuhepahepa hii watu kidogo. Meanwhile, wakati na yeye unashughulika hapo. Sawa kabisa. Kongoi ma.